Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tukiwa twapeana nasaha ya kuhusiana na Idi iliyotukabili. Ndugu zangu Waislamu, Idi ni katika shiari miongoni mwa shiari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni tangafu miongoni mwa tangafu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni utukufu ambao mwanadamu akiufanya itakuwa amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na itakuwa ameuinua Uislamu. Nasaha yetu kwa banati zetu, kwa mabarobaro, lazima tujitahidi katika Idi kuingia katika kipimo cha sheria badala kutoka katika kipimo cha sheria. Uislamu umeweka mwezi wa Ramadhani kwa ajili tuingie katika dira ya dini na kuweza kuingia katika mwelekeo kumkurubia Mwenyezi Mungu. Na vile vile Idi tumewekewa kwa ajili ya furaha, ili tujifurahishe sisi na furaha ambayo itaweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nasaha yangu kwa barobaro wenzangu, kwa ukhti zangu, kwa mama zangu, kwa baba zangu, tujaribuni kutomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Idi. Kama Mwenyezi Mungu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni kama amemuasi siku ile ya Kiyama mbele yake. Kwa hivyo tusifanyeni yale ambayo tulozoea kuyafanya, kuwa pengine tumepanga mwanamume kwa mwanamume kuweza kudeti siku ya Ihyai ama siku ya Idi jioni, ama kuwa mwenye kupanga wewe kufanya anasa ambazo zisomridhisha Mwenyezi Mungu, kula miraa, kuvuta bangi, kuna pombe na mengineo, ama ikhtilatu baina rijali wan nisai, kutangamana baina wanaume na wanawake. Ikawa tumetangamana, hii itakuwa sio furaha iliyopendelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na lengo la kuwekwa Idi. Tujaribuni kuwa katika usawa na katika kumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio tutaweza kupata saada na kufaulu katika Idi. Ikiwa hatufanyi hayo, tujue tuna hasara ya Ramadhani ambayo iliyopita na Idi tumeikosa furaha yake ambayo ni kufurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na nasaha hii ifikie kwangu mimi, iwe ni katika kuniongoza mimi na wewe unaosikiliza, ijalie iwe ni katika miongoni mwa mwamko mwema wa kuweza kufanikiwa sisi katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi